Sasa nimkaribishe Mheshimiwa Waziri Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Innocent Bashungwa. Karibu tafadhali kwa hotuba yako, una nusu saa.
Mheshimiwa Spika, awali ya yote niombe hotuba yangu yote iingie kwenye kumbukumbu za Bunge, yani Hansard. Mheshimiwa Spika, kufuatia taarifa iliyowasilishwa leo kwenye bunge lako tukufu na mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Huduma na Maendeleo ya Jamii, sasa naomba kutoa hoja kwamba bunge lako tukufu lipokee, kujadili na kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa mwaka wa fedha 2021-2022. Mheshimiwa Spika, awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kukutana tena kwenye bunge lako tukufu tukiwa buheri wa afya na kuendelea kuijalia nchi yetu amani, utulivu, mshikamano na upendo. Nikushukuru wewe binafsi Mheshimiwa Spika na waheshimiwa wabunge wote kwa ushirikiano mnaonipa unaoniwezesha kutekeleza majukumu niliyokabidhiwa. Mheshimiwa Spika, nitumie fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa awamu ya sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu kwa kuapishwa kwake kushika nafasi hiyo kufuatia kifo cha mpendwa wetu aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Natoa pole kwa Mheshimiwa Rais, familia, wadau wa sekta za wizara na Watanzania wote kwa ujumla kufuatia kifo cha mpendwa wetu hayati Dr. John Pombe Magufuli. Nampongeza Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuchaguliwa kwake kuwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Mheshimiwa Spika, nampongeza Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango kwa kuteuliwa kuwa makamu wa rais wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba nimpongeze pia Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa kwa kuendelea kuwa waziri mkuu wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika awamu ya sita. Nawapongeza waheshimiwa mawaziri wote kwa kuteuliwa kuziongoza wizara mbalimbali katika awamu hii. Vile vile nawapongeza waheshimiwa wabunge wote kwa kuaminiwa na kuchaguliwa na wananchi ili kuwawakilisha katika bunge hili tukufu. Mheshimiwa Spika, nikupongeze wewe binafsi kwa kuchaguliwa tena kuwa spika wa Bunge la 12 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson Mwansasu kuwa naibu spika. Vile vile niwapongeze wenye viti wa kamati mbalimbali za kudumu za Bunge kwa kuchaguliwa kwao ili kuliwezesha bunge hili kutekeleza majukumu yake. Ni imani yangu kuwa uzoefu, umahiri, hekima na busara zenu katika kuliongoza bunge hili zitaendelea kutumika katika kuhakikisha nchi yetu na watu wake wanapata maendeleo yanayokusudiwa. Mheshimiwa Spika, kwa namna ya pekee nimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuniamini kuisimamia Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Naomba kumhakikishia Mheshimiwa Rais utendaji bora na uliotukuka katika utekelezaji wa majukumu niliyokabidhiwa. Mheshimiwa Spika, chanda chema huvikwa pete. Napenda kuishukuru kwa dhati Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Huduma na Maendeleo ya Jamii chini ya mwenyekiti wake Mheshimiwa Stanislaus Haruni Nyongo, mbunge wa Maswa Mashariki, kwa kupokea, kujadili na hatimaye kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya wizara kwa mwaka wa fedha 2021-2022. Wizara itazingatia ushauri na mapendekezo yaliyotolewa na kamati. Mheshimiwa Spika, mwenda tezi na omo marejeo ngamani. Sasa ni washukuru wananchi wa jimbo la Karagwe kwa ushirikiano mkubwa wanaoendelea kunipa katika utekelezaji wa shughuli za kuwaletea maendeleo wanakaragwe. Ninawaahidi utumishi uliotukuka pamoja na ushirikiano wa dhati katika kipindi chote nitakachokuwa nikiwawakilisha katika bunge hili. Naishukuru familia yangu, mke wangu Jennifer Bash aka Mama Alaska na wanangu Santo, Solana na Sankara na wanafamilia wote kwa upendo wao na kunitia moyo katika kutekeleza majukumu yangu. Mheshimiwa Spika, figa moja aliinjiki chungu. Natambua mchango mkubwa wa viongozi wenzangu katika kufanikisha utekelezaji wa majukumu ya wizara. Nianze kwa kumshukuru kwa dhati Mheshimiwa Pauline Gekul, mbunge wa Babati Mjini Naibu Waziri, kwa msaada mkubwa anaonipa katika utekelezaji wa majukumu ya wizara. Nimshukuru Dr. Hassan Abbas, Katibu Mkuu, Dr. Ali Possi, Naibu Katibu Mkuu, wakurugenzi, wakurugenzi wasaidizi, wakuu wa vitengo na wakuu wa taasisi zilizo chini ya wizara. Niwashukuru pia watumishi wote wa wizara na taasisi zake kwa kutekeleza majukumu yao kwa kujituma ili kuleta tija na ufanisi. Mheshimiwa Spika, kuhusu mapitio ya utekelezaji wa majukumu kwa kipindi cha mwaka wa fedha 2020-2021. Mheshimiwa Spika, mwaka wa fedha 2020-2021 wizara ilikadiriwa kukusanya shilingi milioni 960, ambapo shilingi bilioni 1 milioni 80 109,491 sawa na asilimia 113 ya lengo zimekusanywa hadi Mei mwaka 2021. Kwa upande wa taasisi zilizo chini ya wizara, kiasi kilichokadiriwa kukusanywa ni jumla ya shilingi bilioni 40 milioni 694 484 elfu, ambapo hadi mwezi Mei mwaka 2021 jumla ya shilingi bilioni 18 milioni 663 436 elfu 283 zilikusanywa sawa na asilimia 45.8 ya lengo la mwaka. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa 2020-2021 wizara iliidhinishiwa jumla ya shilingi bilioni 40 milioni 782 209 elfu, ambapo shilingi bilioni 29 milioni 636 664 elfu 259 sawa na asilimia 72.6 zilipokelewa kutoka Wizara ya Fedha na Mipango hadi mwezi Mei mwaka 2021 kwa mchanganuo uliobainishwa katika sehemu ya 3.1.2 ya hotuba yangu ukurasa wa 5 mpaka 7. Mheshimiwa Spika, utekelezaji wa majukumu ya wizara kwa mwaka wa fedha 2020-2021 hadi Mei mwaka 2021 umeelezwa kwa kina katika sehemu ya 3 ukurasa wa 7 mpaka 48 wa hotuba yangu. Kwa muhtasari, utekelezaji wa majukumu ya kupitia sekta na taasisi zilizo chini ya wizara ulikuwa kama ifuatavyo. Sekta ya habari. Mheshimiwa Spika, wizara iliendelea na utekelezaji wa sheria ya huduma za habari namba 12 ya mwaka 2016 ambayo pamoja na mambo mengine inaelekeza kuanzishwa kwa bodi ya ithibati, baraza huru la habari na mfuko wa mafunzo kwa wanahabari. Bodi ya ithibati itakuwa na jukumu la kutoa ithibati na vitambulisho kwa wanahabari wenye sifa, kusimamia maadili na nidhamu kwa wanahabari, miongoni mwa wanahabari, kuishauri serikali kuhusu elimu ya kitaaluma, mafunzo ya wanahabari na kuhakikisha wanahabari wanazingatia sheria, kanuni na maadili ya uandishi wa habari katika utekelezaji wa majukumu yao. Kwa sasa wizara inaendelea na taratibu za kuanzisha bodi hii. Mheshimiwa Spika, Baraza Huru la Habari litaundwa baada ya bodi ya ithibati kuanza kazi, kwa kuwa baraza hili linaundwa na wanahabari wenyewe watakaokuwa wamepewa ithibati na bodi. Pamoja na majukumu mengine, baraza hili litakuwa linashughulikia malalamiko na kutoa maamuzi kuhusiana na ukiukwaji wa maadili katika uandishi wa habari. Kwa upande wa mfuko wa mafunzo kwa wanahabari, mfuko huo utawezesha waandishi wa habari kupata mafunzo, yani capacity building, na kufanya tafiti katika uandishi wa habari na mawasiliano ya umma. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa sheria hii, waajiri wanatakiwa kuwakatia bima wanahabari na inaifanya taaluma ya habari kutambulika kisheria badala ya kila mtu kufanya kazi ya habari, kuweka misingi mizuri na kusimamia maadili ya taaluma ya habari nchini. Mheshimiwa Spika, wigo wa vyombo vya habari umeendelea kuongezwa ili kuhakikisha wananchi wanapata haki yao ya kikatiba ya kupata taarifa wakati wote kuhusu matukio mbalimbali muhimu kwa maisha na shughuli zao. Mheshimiwa Spika, napenda kulitaarifu bunge lako tukufu kuwa hadi kufikia mwezi Mei mwaka 2021 Tanzania ilikuwa na jumla ya magazeti na majarida yaliyosajiliwa 257, ambapo 206 yanamilikiwa na sekta binafsi na 51 yanamilikiwa na serikali. Vituo vya televisheni 43 ambavyo vya halmashauri za wilaya ni vitatu, umma vitatu na vya binafsi 37. Vituo vya redio 200 ambapo vya halmashauri za wilaya ni 4, vya umma ni 2 na vya binafsi ni 194. Hadi sasa Tanzania ina television mtandao 451, redio mtandao 23, blogu 122, jukwaa mtandaoni 9. Mheshimiwa Spika, idadi hii ya vyombo vya mbalimbali vya habari inaonyesha namna nchi yetu inavyoendelea kuimarisha uhuru na upatikanaji wa habari kwa wananchi, kurahisisha upatikanaji wa habari na kushirikisha sekta binafsi na wadau wengine katika uendeshaji wa sekta ya habari na utangazaji. Nitoe wito kwa wadau na wawekezaji kuendelea kuchangamkia fursa zilizopo katika sekta hii. Serikali tutaendelea kuimarisha zaidi mazingira ya kisera na kisheria kwa maendeleo na ukuaji wa sekta hii. Mheshimiwa Spika, Wizara iliendelea kuimarisha uwezo wa maafisa habari, mawasiliano na uhusiano kwa umma ili kuhakikisha taarifa za utekelezaji wa kazi za serikali inawafikia wananchi kwa wakati na ufafanuzi wa hoja za wananchi unatolewa na serikali kwa wakati. Ili kufikia azima hiyo, mwezi Mei mwaka 2021 kulifanyika mkutano wa maafisa hao mkoani Mbeya, ambapo pamoja na mambo mengine Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alielekeza umuhimu wa kutoa taarifa kwa umma kwa wakati badala ya kusubiri mpaka wananchi walalamike. Mheshimiwa Spika, usikivu wa redio za TBC umeendelea kuimarishwa katika wilaya za Same, Sikonge, Kahama, Bunda, Nkasi, Kasulu na Karagwe, ambapo ufungaji wa mitambo ya kurusha matangazo unatarajiwa kukamilika mwishoni mwa mwezi Agosti mwaka 2021. Kazi ya ujenzi wa mitambo kwa ajili ya kuongeza mawanda na usikivu katika wilaya za Ngara, Kyela, Ruangwa, Kilombero na Ludewa unaendelea na unatarajiwa kukamilika mwezi Juni mwaka 2021. Vile vile ujenzi wa mitambo ya redio ya FM katika wilaya za Tanganyika, Makete, Uvinza, Mbinga na Ngorongoro unaendelea na unatarajiwa kukamilika mwezi Agosti mwaka 2021. Mheshimiwa Spika, naomba kulitaarifu bunge lako tukufu kuwa kutokana na hatua zinazochukuliwa na serikali, usikivu wa redio umeongezeka kutoka wilaya 87 mwaka 2017 hadi wilaya 102 mwaka 2021. Miradi inayoendelea kutekelezwa kwa sasa ikikamilika, usikivu utaongezeka na kufikia wilaya 119 kati ya wilaya zote nchini 161, sawa na asilimia 74, na matarajio ya serikali ni usikivu wa redio kuzifikia wilaya 134 sawa na asilimia 83 za Tanzania bara pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba kwa mwaka wa fedha 2021-2022. Mpango wa serikali ni kufunga mitambo ya redio kwa ajili ya usikivu kwa wilaya 27 zilizosalia ifikapo mwaka 2025. Mheshimiwa Spika, kupitia TBC imeanzisha chaneli ya televisheni yani TBC2 ikiwa ni utekelezaji wa azma ya kuendelea kupanua wigo wa kupeleka habari kwa umma inayoendana na mahitaji ya walaji kwenye soko, hasa vijana na wapenda burudani. Studio hii itatumika kwa ajili ya kuandaa na kurusha vipindi vya habari, elimu na burudani kwa vijana, kuandaa vipindi vya biashara, kuendesha midahalo mbalimbali na kutoa mafunzo kwa vitendo kwa wanafunzi wa vyuo vya habari. Mheshimiwa Spika, kampuni ya magazeti ya serikali TSN iliendelea kujiimarisha kibiashara kwa kuchukua hatua mbalimbali ikiwemo kuboresha magazeti yake kimuonekano na kimaudhui. Taarifa ya kina kuhusu utekelezaji wa majukumu ya TSN ni kama inavyoonekana katika sehemu ya 3.2.1.2 ya hotuba yangu. Mheshimiwa Spika, sekta ya maendeleo ya utamaduni. Mheshimiwa Spika, serikali imeanzisha mfuko wa utamaduni na sanaa Tanzania ambao ulisajiliwa tarehe 30 Septemba mwaka 2020. Mfuko huu unalenga kuwawezesha watendaji wa kazi za kiutamaduni na kisanaa kimitaji na kuwajengea uwezo wa kitaalamu ili kuwawezesha kuandaa bidhaa bora zinazomudu ushindani kitaifa na kimataifa. Utekelezaji wa majukumu ya mfuko huu na hivyo kuwawezesha walengwa kupata manufaa yanayokusudiwa utaanza mwaka wa fedha 2021/22 ambapo kiasi cha shilingi bilioni 1 na milioni 500 kinaombwa. Mheshimiwa Spika, matumizi ya Kiswahili hivi sasa yanaongezeka kwa kasi duniani. Kukubalika kwa lugha hii kunachagizwa na mambo kadhaa ya kadha ikiwemo msukumo wa kustawisha lugha hiyo ndani na nje ya nchi, Uliofanywa na unaoendelea kufanywa na viongozi wetu wa kitaifa. Juhudi hizo zimefanywa na aliyekuwa rais wa awamu ya tano hayati Dr. John Pombe Magufuli na watangulizi wake, na kwa sasa zinaendelezwa kwa kasi na rais wa awamu ya sita Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Spika, hatua mbalimbali za kuendeleza na kubidhaisha Kiswahili kitaifa na kimataifa zilichukuliwa ikiwa ni pamoja na kufungua kituo cha kufundisha, kutahini na kupima ujuzi wa lugha ya Kiswahili kwa wageni kilichopo katika ofisi za BAKITA Dar es Salaam. Kupitia kituo hiki tayari mafunzo yametolewa kwa watu mbalimbali kama inavyobainishwa katika sehemu ya 3.2.21 ya hotuba yangu ukurasa wa 18. Mheshimiwa Spika, hatua nyingine zilizochukuliwa na sekta hii kupitia BAKITA katika kukitangaza, kukiendeleza na kubidhaisha Kiswahili kitaifa na kimataifa ni kuendesha mafunzo ya kufundisha Kiswahili kwa wageni yanayoambatana na usajili wa wataalamu hao katika kanzidata ambayo hadi sasa ina wataalamu 1318. Kutambua na kutoa ithibati kwa vituo mbalimbali vya kufundisha Kiswahili kwa wageni na kuwezesha idadi ya vituo hivyo kufika 15 hadi sasa. Kutoa mafunzo ya msasa yaliyoambatana na upimaji wa kiwango cha weledi wa ukalimani kwa wakalimani wanafunzi 11 wa lugha za Kiingereza, Kireno na Kiarabu. Hadi mwezi Mei 2021 idadi ya wakalimani waliosajiliwa imefikia 45, ambapo 20 ni wakalimani waliobobea na 25 wanahitaji mafunzo zaidi. Mheshimiwa Spika, Wizara imeendelea kuratibu utekelezaji wa programu ya urithi wa ukombozi wa bara la Afrika, ambapo hadi sasa tayari mashuhuda walioshiriki na kushuhudia harakati za ukombozi wa bara la Afrika, yani maktaba hai 227 wamehojiwa na nyaraka 6782 za harakati hizo zimekusanywa na kuhifadhiwa. Tarehe 21 Mei mwaka 2021 kulifanyika kongamano lililolenga kutambua, kuenzi na kuelimisha jamii kuhusu urithi wa ukombozi wa bara la Afrika uliopo nchini, ambalo lilizinduliwa na Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kongamano hilo liliazimia kufanyika kwa tathmini katika maeneo ya urithi wa ukombozi wa bara yaliyopo nchini ili yakarabatiwe na kuhifadhiwa, kuingizwa katika gazeti la serikali maeneo yanayokidhi vigezo vya kuwa urithi wa taifa ili yalindwe kisheria, kuendeleza lugha ya Kiswahili kwa kutambua mchango wake katika harakati za ukombozi wa bara la Afrika na kuhamasisha ujifunzaji wa historia hiyo mashuleni. Mheshimiwa Spika, ujenzi wa sanamu ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika makao makuu ya Umoja wa Afrika jijini Addis Ababa, Ethiopia, uliendelea kuratibiwa kwa kushirikiana na Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Ujenzi wa sanamu hiyo kwa kutumia malighafi ya shaba nyeusi, yani bronze, kwa gharama za dola za Marekani 267,992.6 ambayo imetengwa na SADC, unalenga kuenzi mchango wa viongozi wa Afrika katika mapambano ya kuzikomboa nchi za bara hili. Sekta ya maendeleo ya sanaa. Mheshimiwa Spika, majukumu yaliyotekelezwa katika kipindi hiki katika sekta hii ni pamoja na kuendelea kuimarisha utoaji wa huduma kwa wasanii na wadau wa sanaa, ambapo taasisi zinazowahudumia wasanii za BASATA, Bodi ya Filamu na COSOTA zimewekwa katika eneo moja, yani One Stop Center, kwenye jengo la utumishi lililopo Kivukoni. Hatua hii ni pamoja na mambo mengine itawapunguzia muda, kadhia na gharama wasanii wetu na wadau wengine wanaohudumiwa na taasisi hizi. Mheshimiwa Spika, katika hatua za kuikuza sekta ya sanaa ili iendelee kutoa ajira kwa makundi mbalimbali ya jamii kama ilivyoelekezwa katika ibara ya 241 ya Ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025, Wizara inaendelea kupitia sheria na kanuni zake ili kuziboresha ziendane na mahitaji na hali ya sasa. Mwezi Mei mwaka 2021, Wizara ilifanya kikao na wadau kuhusu kanuni ya 25 ya kanuni za Baraza la Sanaa la Taifa iliyowahimiza kuwasilisha kazi zao kwa ajili ya uhakiki kabla ya kurushwa kwenye vyombo vya habari ili kudhibiti masuala ya kimaadili. Baada ya kusikiliza pande zote mbili, yani wasanii na BASATA, Wizara iliamua kusitisha utekelezaji wa kanuni hiyo ili kutoa nafasi kwa wadau kutoa maoni kuhusu namna bora ya kuitekeleza. Wizara imeelekeza BASATA kusimamia uandaaji wa mwongozo utakaotumiwa na wazalishaji wa kazi za sanaa na idara za muziki za vyombo vya habari ili kuhakikisha masuala ya kimaadili yanazingatiwa katika kazi za sanaa.
Wizara inaendelea kuwahimiza wasanii wetu kuendelea kuzingatia sheria za nchi na kulinda maadili yetu wakati wa kuandaa na kushiriki shughuli za sanaa. Mheshimiwa Spika, ili kuleta tija katika sekta ya sanaa, wizara pia ipo katika hatua za awali za kuandaa sera ya sanaa ili kuendana na hali halisi ya maendeleo ya kisekta. Wizara inatambua kuwa sanaa sasa imekuwa na ipo haja ya kuweka misingi ya kisera inayoitambua kama sekta rasmi inayoweza kuwanufaisha wadau kiuchumi kama zilivyo shughuli nyingine rasmi, na kwa kuzingatia pia maelekezo ya ibara ya 201 ya ilani ya CCM ya mwaka 2020-2025 yanayoitaka serikali kuendesha sekta hii kibiashara. Mheshimiwa Spika, ili kuenzi mchango wa wasanii mashuhuri katika taifa letu na kutunza kazi zao kwa matumizi ya kizazi cha sasa na kijacho, serikali inaandaa kanzidata ya wasanii hao itakayowezesha kazi zao kuhifadhiwa katika mfumo wa kidijiti. Lengo hapa ni kutafiti, kutambua, kuhifadhi na kutangaza wasanii na kazi zao za sanaa zilizowahi kuvuma na kuwa na mguso na mchango chanya katika jamii ya Kitanzania kwa wasanii wote walio hai na wale waliotangulia mbele ya haki. Hatua hii sio tu itatambua mchango wa walengwa katika kukua kwa sekta ya sanaa hapa nchini, bali pia itarahisisha kazi ya kusimamia mapato yatokanayo na matumizi ya kazi zao kwa manufaa ya wasanii wenyewe, wategemezi wao na hata warithi wao. Mheshimiwa Spika, masuala mengine yaliyotekelezwa katika sekta hii ni mfumo wa usajili wa usimamizi wa taarifa za wasanii na wadau wa sanaa ulianza kuandaliwa na unatarajiwa kukamilika mwezi Juni mwaka 2021. Mfumo huu utaimarisha na kurahisisha usajili wa wasanii na kuwezesha utoaji wa vibali vya wasanii kwenda nje ya nchi kufanya kazi za sanaa kwa njia ya kielektroniki na hivyo kupunguza gharama na urasimu. Wizara kupitia BASATA ipo katika maandalizi ya utoaji wa tuzo za muziki nchini ambazo zinatarajiwa kutolewa ndani ya mwaka wa fedha 2021-2022. Mheshimiwa Spika, serikali kupitia COSOTA na kwa kushirikiana na wadau imechukua hatua mbalimbali za kuhakikisha mapato ya wasanii yanaimarika na mchango wa shughuli za sanaa katika pato la taifa unaimarika. Hatua hizo ni kama inavyoonekana katika aya ya 104 na 105 ya hotuba yangu. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa Taasisi ya Sanaa na Utamaduni Bagamoyo, yani TASUBA, taasisi hiyo iliendelea kutoa mafunzo ya utamaduni na sanaa ambapo wanachuo 397 walisajiliwa ili kuhakikisha kuwa vijana wengi wenye vipaji vya sanaa ambao hawana vigezo vya elimu vya kujiunga na mafunzo ya sanaa kupita mfumo wa NACTE wanapata mafunzo. Wizara ina mkakati wa kuanzisha ushirikiano kati ya Taasisi ya Sanaa na Utamaduni Bagamoyo na vyuo vya VETA vilivyopo nchi nzima katika kutoa mafunzo hayo kwa kuanzia na vituo vichache vitakavyoteuliwa. Mheshimiwa Spika, sekta ya maendeleo ya michezo. Mheshimiwa Spika, nchi yetu imeendelea kuwa na wachezaji wanaocheza katika michezo mbalimbali nje ya nchi ambayo ni fursa ya ajira kwa wanamichezo wetu kimataifa. Hadi kufikia mwezi Mei mwaka 2021, Tanzania ilikuwa na jumla ya wachezaji 54 wanaocheza michezo mbalimbali nje ya nchi, ambapo mpira wa miguu ni 32, mpira wa kikapu ni 16, mpira wa wavu ni 4 na mchezo wa kabadi ni 2. Mheshimiwa Spika, ushiriki wa wananchi katika michezo uliendelea kuimarika ambapo Baraza la Michezo la Taifa BMT lilisajili vyama 12, vilabu 89, taasisi 5 za kimichezo, wakuzaji vipaji vya michezo 11, vituo vya michezo 4 na mawakala wa michezo 21. Wataalamu wa michezo waliendelea kuzalishwa ili kuendana na mahitaji kupitia Chuo cha Maendeleo ya Michezo Malya, ambapo mafunzo ya muda mrefu yalitolewa kwa wanachuo 244. Mheshimiwa Spika, ikiwa ni hatua ya kuendeleza michezo nchini, wizara ilikamilisha rasimu ya mkakati wa taifa wa maendeleo ya michezo. Mkakati huo umeweka malengo mbalimbali ya kutekelezwa kwa kushirikiana na wadau wa sekta ya michezo, ikiwa ni pamoja na kuimarisha miundombinu ya michezo, kuimarisha vyanzo vya mapato ya kugharamia michezo, kuwa na wataalamu wa michezo wanaokidhi mahitaji kwa michezo mbalimbali na kuimarisha michezo mashuleni. Malengo mengine ni kuimarisha uteuzi wa wachezaji na maandalizi ya timu za taifa, kuwa na utaratibu bora wa kuibua na kuendeleza vipaji vya michezo, kuimarisha ushiriki wa umma katika kufanya mazoezi Pamoja na kuimarisha utawala bora michezoni. Mkakati huo ambao unabainisha pia majukumu ya wadau mbalimbali katika kuendeleza michezo nchini unatarajiwa kuzinduliwa mwezi Julai mwaka 2021. Mheshimiwa Spika, Wizara kwa kushirikiana na wadau ikiwemo Baraza la Michezo Taifa na mashirikisho vyama vya michezo iliendelea kuratibu ushiriki wa timu za taifa katika mashindano mbalimbali ya kimataifa na kupata mafanikio mbalimbali. Mafanikio hayo ni pamoja na timu ya Tanzania Tanzanite kutoa kombe la COSAFA nchini Afrika Kusini mwezi Novemba mwaka 2020. Taifa Stars kufanikiwa kushiriki mashindano ya CHAN nchini Kameruni mwezi Januari mwaka 2021. Timu ya taifa kwa wachezaji wenye umri chini ya miaka 20, yani under 20, kushiriki fainali za AFCON kwa mara ya kwanza mwezi Februari mwaka 2021. Mheshimiwa Spika, mafanikio mengine yaliyopatikana katika mpira wa miguu ni klabu ya Simba kuingia robo fainali katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika na timu ya Namungo kushinda mechi mbalimbali katika hatua za awali za kombe la shirikisho barani Afrika. Kupitia bunge lako tukufu, nipongeze klabu ya Simba na klabu ya Namungo kwa mafanikio haya. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa mchezo wa ngumi kumekuwepo na mafanikio mbalimbali kama inavyoonekana katika aya ya 119 ya hotuba yangu. Niwapongeze mabondia wetu kwa kuwakilisha vyema taifa letu katika masumbwi, ikiwemo Hassani Mwakinyo na Ibrahim Class kwa ushindi walioupata katika mapambano yao ya tarehe 28 Mei mwaka 2021. Mheshimiwa Spika, pamoja na mafanikio haya, ni dhamira ya serikali kwa kushirikiana na vyama vya mashirikisho ya michezo kutekeleza mikakati mbalimbali itakayowezesha kuongeza ushiriki wa jamii katika michezo katika ngazi za jamii na shule, yani Sports for All, ili kupitia ushiriki huo viibuliwe vipaji vitakavyoendelezwa na kuwezesha ongezeko la ajira kwa wachezaji ndani na nje ya nchi kwa maana ya professional sports. Mheshimiwa Spika, mikakati itakayotekelezwa ni pamoja na kuimarisha ugharamiaji wa michezo kwa kuibua vyanzo vipya vya mapato, kuendeleza michezo katika shule na taasisi za elimu, kuimarisha miundombinu ya michezo na vifaa vya michezo katika ngazi mbalimbali na kuboresha utaratibu wa kuibua na kuendeleza vipaji vya michezo mbalimbali. Mikakati mingine ni kuimarisha ushiriki wa wananchi wa makundi mbalimbali katika michezo na kuanzisha na kuendeleza shule za michezo, yani sports academies. Mheshimiwa Spika, niwapongeze wachezaji wetu wa zamani wa soka, ngumi na riadha waliowakilisha nchi yetu vyema katika mashindano ya kimataifa. Kwa uchache wachezaji hao ni kama inavyoonekana katika aya ya 122 na 123 ya hotuba yangu. Mheshimiwa Spika, napenda pia kuchukua fursa hii kupongeza uongozi mpya wa Bunge Sports Club uliochaguliwa hivi karibuni unaohusisha waheshimiwa wabunge wafuatao kwa nafasi zao: Mheshimiwa Abbas Tarimba, mwenyekiti, Mheshimiwa Esther Matiko, makamu mwenyekiti, na Mheshimiwa Sefu Gulamali, meneja wa klabu. Niwapongeze pia wajumbe wa klabu hiyo, Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete, Mheshimiwa Anna Lupembe, Mheshimiwa Rose Tweve, Mheshimiwa Stanislaus Mabula na Mheshimiwa Aeshi Hilal. Napenda kuuhakikishia uongozi huu na waheshimiwa wabunge kuwa wizara itaendelea kuwapa ushirikiano wa dhati ili kutimiza malengo yanayokusudiwa. Mheshimiwa Spika, kuhusu changamoto zilizojitokeza na hatua zilizochukuliwa kukabiliana nazo. Mheshimiwa Spika, pamoja na mafanikio yaliyopatikana mwaka 2021, pia kulikuwepo na changamoto mbalimbali kama inavyoonekana katika sehemu ya 4 ya hotuba yangu, ukurasa wa 49 mpaka 50. Utandawazi na maendeleo ya sayansi na teknolojia duniani kuna asili uzingatiwaji wa utamaduni, mila na desturi za Mtanzania hususan kwa vijana, na baadhi ya wasanii wetu wamekuwa na huruka ya kuiga mambo ambayo yanafanyika katika mataifa mengine kwa lengo la kushindana na soko la kazi za sanaa duniani. Katika kukabiliana na changamoto hiyo, serikali inaendelea kutoa elimu kwa wasanii wetu ili wazalishe kazi zinazoendana na misingi, mila na desturi na utamaduni wetu. Mheshimiwa Spika, ibara ya 32, 125, 239, 241 na 243 za ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025 zinaielekeza serikali kuchukua hatua mbalimbali za kuendeleza sekta ya habari, utamaduni, sanaa na michezo ili kuimarisha mchango wa sekta hizo katika maendeleo ya taifa letu, ikiwemo kuzalisha ajira hususan kwa vijana. Maelekezo hayo ni pamoja na kuhakikisha wasanii wetu wanazingatia mila na desturi za jamii za Tanzania kwa ajili ya kulindwa na kuhifadhiwa kwa manufaa ya kizazi cha sasa na kijacho. Mheshimiwa Spika, mpango wa bajeti kwa mwaka wa fedha 2021/22. Mheshimiwa Spika, mwaka 2021/22 wizara na taasisi zake kwa kushirikiana na wadau itatekeleza majukumu mbalimbali kama ilivyoelezewa kwa kina na kisekta katika sehemu ya 5 ya hotuba yangu ukurasa wa 51 mpaka 61. Mheshimiwa Spika, wizara itaratibu uundwaji wa vyombo vya kutekeleza sheria ya huduma za habari namba 12 ya mwaka 2016, yani bodi ya ithibati, Baraza Huru la Habari na mfuko wa mafunzo kwa wanahabari. Kuisemea serikali kuhusu utekelezaji wa sera, miradi na programu mbalimbali zinazotekelezwa, kusajili vyombo vya habari na kuimarisha usikivu wa TBC katika maeneo mbalimbali nchini yasiyo na usikivu au wenye usikivu hafifu kama ilivyofafanuliwa katika hotuba yangu. Mheshimiwa Spika, wizara itawajengea uwezo wasanii wetu kimitaji na mafunzo kupitia mfuko wa utamaduni na sanaa, hatua ambayo itaongeza tija, ubora na ushindani wa kazi za sanaa na ubunifu kitaifa na kimataifa. Wizara itaendelea kutekeleza mikakati mbalimbali ya kukuza na kuendeleza lugha ya Kiswahili kitaifa na kimataifa, pamoja na kufanya tafiti kuhusu utamaduni, mila na desturi za jamii mbalimbali kwa lengo la kuzihifadhi na kuzienzi kwa matumizi ya vizazi vya sasa na vijavyo. Programu ya urithi wa ukombozi wa bara la Afrika itaendelea kutekelezwa ikiwa ni pamoja na kufanya tathmini ya hali iliyo katika maeneo 260 ya urithi wa ukombozi wa bara la Afrika yaliyopo nchini ili yaweze kuhifadhiwa. Mheshimiwa Spika, wizara itakamilisha uundwaji na kuanza matumizi ya mifumo mbalimbali ya kisasa ya kielektroniki ya kuwahudumia wasanii na wadau wengine wa sanaa ili kuimarisha ufanisi katika utoaji wa huduma, kurahisisha urasimishaji wa sekta ya sanaa na shughuli za ubunifu na kuongeza mapato ya wasanii na serikali kupitia ukusanyaji wa mirahaba. Mifumo hiyo ya kufuatilia matumizi ya kazi za sanaa hususan muziki na filamu katika vyombo vya habari, mfumo wa kusambaza kazi za wasanii online platform kama ilivyo Netflix, na mfumo wa usajili na usimamizi wa taarifa za wasanii na wadau wa sanaa. Ujenzi wa sanamu ya Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika makao makuu ya Umoja wa Afrika Addis Ababa, Ethiopia utaendelea kuratibiwa. Bodi ya filamu itaendelea kuimarisha mazingira ya wadau wa filamu kushiriki katika kazi za filamu, kuhakiki filamu na kuzipanga katika madaraja na kutoa vibali vya uoneshaji wa filamu kwa umma. BASATA itaendelea na zoezi la urasimishaji wa sekta ya sanaa kwa kutekeleza mikakati mbalimbali ikiwemo kuweka mazingira bora ya kisheria na kikanuni, na COSOTA itaendelea kusajili wabunifu wa haki miliki na haki shirikishi, kukusanya mirahaba na kuigawa kwa wabunifu. TASUBA itaendelea kudahili na kutoa mafunzo ya sanaa na utamaduni. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa michezo, wizara itaendelea kuimarisha uibuaji na uendelezaji wa vipaji kupitia michezo mashuleni, mashindano ya taifa yani Taifa Cup kwa michezo mbalimbali na ujenzi wa kituo cha ukuzaji vipaji vya michezo Sports Academy katika chuo cha maendeleo ya michezo Malya. Wizara pia itaendelea kuhamasisha na kuvutia uwekezaji katika uanzishaji wa vituo vya kukuzia vipaji vya michezo, kugharamia maandalizi ya ushiriki wa timu za taifa katika mashindano mbalimbali kwa kushirikiana na wadau na kuhamasisha ushiriki wa wananchi katika michezo. Mheshimiwa Spika, maombi ya fedha kwa ajili ya kutekeleza mpango wa fedha kwa mwaka 2021/22. Mheshimiwa Spika, ili kutekeleza majukumu ya wizara katika mwaka wa 2021/22, naomba sasa niombe bunge lako tukufu liridhie na kuidhinisha bajeti ya wizara kwa mwaka 2021/22 ya jumla ya shilingi bilioni 54 milioni 741 802 elfu, ambapo shilingi bilioni 19 milioni 146 653 elfu ni kwa ajili ya mishahara, shilingi bilioni 14 milioni 880 149 elfu ni kwa ajili ya matumizi mengineyo, na miradi ya maendeleo ni shilingi bilioni 20 milioni 715. Mheshimiwa Spika, mwisho shukrani. Mheshimiwa Spika, mafanikio yaliyopatikana katika mwaka wa fedha 2021 yametokana pia na ushirikiano wa wadau mbalimbali. Nitoe shukrani zangu za dhati kwa wanahabari kwa kuendelea kuwawezesha wananchi kupata haki yao ya kikatiba ya kupata habari. Nilipongeze Baraza la Habari Tanzania, Jukwaa la Wahariri, Chama cha Wanahabari Wanawake Tanzania, Press clubs, vyuo vya kati vya uandishi wa habari, magazeti, redio, television na taasisi za kihabari kama Chama cha Waandishi wa Habari za Mazingira kwa kuendelea kushirikiana na serikali katika kuendeleza sekta ya habari nchini. Niwashukuru wasanii wetu kwa kuendelea kuitangaza vyema sanaa ya Tanzania kitaifa na kimataifa, na pia timu na wanamichezo wote walioletea taifa letu sifa kimataifa. Wizara itaendelea kushirikiana na wadau mbalimbali katika kutekeleza majukumu yake kwa maendeleo ya taifa letu na watu wake. Mheshimiwa Spika, mwisho chambilecho wahenga, jifya moja haliinjiki chungu na umoja ni nguvu. Niwashukuru wadau wa maendeleo ndani na nje ya nchi. Nianze kwa kutoa shukrani zangu za dhati kwa wadau wa ndani ambao kimsingi ni wengi. Kwa upande wa wadau wa nje nazishukuru nchi za China, Japani, Korea Kusini, Uswisi na Ujerumani, Shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni yani UNESCO na Shirika la Maendeleo ya Kimataifa la Japani yani JICA. Mheshimiwa Spika, natoa shukrani zangu za dhati kwako binafsi na kwa waheshimiwa wabunge kwa kunisikiliza. Hotuba hii inapatikana pia katika tovuti za wizara kwa anwani za www.habari.go.tz na www.maelezo.go.tz. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Asante sana. Hoja imetolewa na imeungwa mkono.